Hey, vipi watu wangu, karibu kwenye GumzonaEtii, ni kile kitengo unachokipenda, kitengo cha street zetu, na leo niko katika maeneo ya Laikipia, sehemu inayojulikana kama Kiamariga. Nitakuwa nasema hapa na wadau wangu, nisikie wanasemaje. Nitakuwa nauliza swali moja la siasa na maswali mengine atakayokuwa yanafuatia, so tegea usikie wanasemaje. Mwanzo wanakuita nani?
Inaitwa Francis Kinuthia Mwenyere kutoka Laikipia. Hapa ni sehemu inaitwa Mutara Kiamariga. Na sisi changamoto tuko nazo, changamoto ni kama ine hivi. Ya kwanza ni mambo ya maji. Hii area ni area ambayo inatoa nyanya mingi sana, inapelekwa Nairobi, ingine inaenda Kisumu, ingine inaenda Western na ingine Mombasa, na sasa hakuna maji. Hiyo ni changamoto ya kwanza, na tungependa wale wanasiasa wanakuja watueleze mambo ya hiyo maji. Ya pili ni mambo ya barabara. Kama vile umesikia hapa, kulima ni mingi, lakini kutoa mazao kwa mashamba inakuwaga ni shida sana, na tunaona barabara zetu zimebaki nyuma bila kuwekwa maram ama kuwa upgraded. Kwa hivyo tunauliza wanasiasa wale wako saa hii, hiyo ni jambo inafaa kutekelezwa haraka, kwa sababu kama mwezi wa 4 kukinyesha, mazao yetu haitaweza kutoka kwa mashamba.
Shukran sana, umesikia kuhusu changamoto ambazo wanakumbana nazo wakazi wa Kiamariga. Alafu hivi kuna jambo ambalo labda tukiwa tumekaribia uchaguzi, Bwana Kinuthia, tuko katika msimu wa siasa, ni jambo lipi ambalo ungependa wale ambao ni wananchi ambao kwa sababu wao ndio watachaguana, ni jambo gani ungependa wapate kujua ili wasiweze kufanya mambo tu kama wanavyozoea, yani kufanya uchaguzi bila kuchambua mambo kadhaa kuhusu viongozi?
Ile kitu ningeweza kueleza watu ni kwamba wakubali wale watu wanakuja kuuza sera zao, wawasikize ili waweze kuchagua, na ili dakika ya mwisho tuwe na wale wa viongozi ambao watatushughulikia kwa hiyo miaka 5. Ndio.
Alafu Bwana Kinuthia, swali la mwisho kabisa, unasemaje kuhusu ukabila nchini Kenya?
Ukabila ni kitu baya sana, na mtu anafaa akiona mwingine ajue ya kwamba ni mwenzake, na hakuna mtu aweze saidia mtu. Lakini kama mtu ni mbaya na ako na tabia mbaya, huyo mtu anafaa kuwekwa jela, lakini hawa watu wengine wakae na amani wote. Ndio.
Sawa sawa.
Mimi naitwa John Macharia kutoka Mutara, na hasa ile shida tutakubana nayo hapa ni shida ya maji. Upande wa Lower Zone maji imeisha kabisa, mifugo huko inakufa, watoto kila masaa ni magonjwa ya tumbo. Na tumejaribu kugonga milango kwa serikali, lakini serikali hatusaidii. So ni kama ameashiria watu wauane wenyewe kwa wenyewe, na hiyo ni changamoto moja ambayo tunakubana nayo hapa, ambayo ni mbaya sana, sababu huko chini kuna makabila aina yote, na haya makabila wameanza kugongana na Wakikuyu, wanasema ndio wamechikia maji juu na mifugo yao bado inakufa. So tunaomba serikali iingilie kati ndio isuluhishe hii maneno ya maji kabla vita haijatokea, sababu hiyo tunaona iko tayari sasa. So ndio hiyo tunaomba kama serikali inaweza, sababu ndio yenyewe ina uwezo, iingilie kati ndio ije isuluhishe hiyo maneno na watu wote wawe sawa, sababu kila mtu ako na haki ya kutumia maji. Ya, huko juu wanasema wanalima mboga na huko chini wafugaji wanasema wanalima mifugo, na hiyo mifugo ndio mboga yake, na inakauka tu akiangalia na macho, na hata watu bado wana staff juu hakuna maji. So tunaomba waingilie kati, sababu vita inaonekana iko karibu sana. Yeah.
Kwa hiyo Bwana Chairman wa maji, sio? Umesema changamoto kuu ambalo linakumba wakazi wa maeneo haya Laikipia ni maji zaidi.
Maji zaidi. Yeah.
Alafu hivi unadhani kwamba siasa ni mojawapo ya mambo ambayo yanawagawanya Wakenya mara kwa mara?
Siasa nayo ni kitu mbaya sana na ni mchezo mchafu sana, sababu siasa sometimes inakuja inagawanya watu na ni vibaya sana. So mimi naomba wananchi wawe kitu kimoja na washirikiane kwa kila kitu, na wenye watakuja kusasara zao wasikizwe, na kila kizuri watasema, wananchi wachukue ile mbaya, ile mbaya watupilie mbali, ndio tuende kwa mwendo mmoja. Yeah.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Peter Kenyo na ni mkaaji wa hapa Kiamariga. Pia mimi ni mchungaji. Yeah.
Nashukuru sana kusikia kwamba wewe ni mchungaji. Nina uhakika kwamba unawashughulikia vijana huku hata kiroho.
Kabisa kabisa, tunawakilisha vizuri hapa. Tuko na vijana wengi, lakini changamoto hapa ya kwanza ni kazi. Vijana wetu hawana kazi, wengine wako na masomo, wengine wamepata mafunzo na lakini kazi bado hazijapatikana mahali hapa. Ndio.
Alafu pamoja na hayo, hivi unasemaje kuhusu vijana mara nyingi kutumika wakati wa uchaguzi ili kuleta uchochezi na mambo kama yale?
Hayo ni mambo ambayo hufanyika kwa sana, lakini inasababishwa na ukosefu wa kazi. Kwa hivyo tungeuliza hapa watu wajitolee, waje waanzishe vitu kama viwanda na ili vijana wetu wapate kazi. Pia tunahitaji uhamasisho ndio vijana wapate kuhamasishwa kwamba hawa ni viongozi lakini sio watu wa kutumika kulete fujo na vurugu. Yeah.
Alafu bro, unasemaje kuhusu issue ya tribalism, yani ukabila kwa katika taifa letu la Kenya? Unasemaje tutaweza kumaliza vipi?
Ukabila tunaweza sema umekithiri, lakini tunaweza umaliza. Jambo la kwanza tujue sisi wote ni Wakenya, sababu tunaishi mahali pamoja, tunapitia jambo moja, na shule zetu tunasoma pamoja, tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo tukijishukulia sisi kwa kwamba ni Wakenya, lakini nisichukulie mimi ni mkabila fulani, ukabila unaweza isha na tunaweza ishi kwa vizuri tena kwa amani.
Ni kweli.
Yeah.
Alafu bro, niulize tu swali la mwisho kabisa, labda ili litakufurahisha. Kama ungepata nafasi ya kuwa rais wa Kenya kwa pengine kwa siku moja, ni jambo gani ambalo ungelishughulikia la dharura?
Jambo la kwanza ningelishughulikia ni ajira kwa vijana. Hilo ndio ningelishughulikia kwa sababu vijana wakiwa sawa, nchi iko sawa. Unajua tunaambiwa sisi ni viongozi wa kesho na tunaona kesho inaja na bado hatujakuwa viongozi. Kwa hivyo tunaomba kama ningepata siku moja vijana wote wangepata. Naitwa Peter na tuko hapa Laikipia sehemu ya Kiamariga na tuko katika GumzonaEtii na ni kijana wetu wa hapa, na tunaomba watu wa Laikipia na katika Kenya hii waendelee kutizama GumzonaEtii na pia muweze kusubscribe katika hiyo channel yake, na ili muweze kupata uhondo na mambo mengi ambayo yanayojiri, yale ya mambo ambayo yanasumbua watu wengi ya unaweza kuyapata pale ya kuzungumziwa na Wakenya pamoja na wana Laikipia. Asanteni sana na tuendelee kushikilia vijana wetu. Shukran.